Katika kaunti ya Mombasa tunakutana na wanawake watatu ambao wanashiriki katika kazi hii ya ubaharia. Harriet Ngoka ni mmoja wao na anatueleza ni vipi alijipata katika ubaharia.
Jambo la kwanza ni uniform ndio ilinivutia kwenye hiyo kozi. La pili kabisa ni mshahara. Akaniambia ukifanya kwa email mshahara wake ni mzuri na pia utatembea, na venye mimi napenda kutembea, sasa nikafurahikia sana kufanya hii kozi.
Ari yake ya kuwa nahodha wa meli inazidi kumchochea hata zaidi katika kutimiza ndoto hiyo.
Mwaka wa 2022 Disemba nikapata cheti cha COC cha class 3. Hapo nashukuru kwa sababu nilifahamika kama msichana wa kwanza pale Bandari Maritime Academy kupata hicho cheti. So saa hii nangoja kwenda kwa meli tena.
Simulizi yake inaungwa mkono na Lilian Walumbe anayeeleza kuhusu changamoto zilizowakumba baharini.
Safari ya kukua mbali na familia ni kitu ambayo kwa mabaharia ni changamoto kubwa, lakini tunashukuru siku hizi kuna mtandao, kwa meli tuko na internet ambapo tulikuwa tunaweza kuwasiliana na familia zetu nyumbani.
Jambo la kwanza kabisa ni watu kutokuamini. Watu wana ile hawakuamini kwa kila jambo unalofanya. Na lazima pia uonyeshe juhudi zako zaidi ya wale wanaume. Kwa hivyo kila saa lazima wewe uoutshine wale wanaume wenye wako.
Lilian anasema kuwa kusafiri mataifa mengi na kuingiliana na watu katika mataifa hayo pamoja na mshahara wa kuridhisha ni mambo ambayo yalimpa msukumo wa kujiunga na ubaharia.
Kazi za baharini hatutozwi ushuru. Alafu tena unaweza kusafiri kwa miezi 7 katika meli ya CMA CGM. Niliweza kusafiri katika nchi zaidi ya 10 iwepo Europe na Asia.
Winnie Nyambu kwa upande wake anatueleza jinsi ubaharia ulivyobadilisha maisha yake na ya wale waliopitia mikononi mwake kama mkufunzi wa kuogelea katika shule ya ubaharia ya Bandari.
Nikijoin walikuwa wanauliza, sasa kama wewe bado hujakanyaga meli unatuambia vipi tufanye hizi kazi za meli? But achievement yangu yenye naweza sema ni ile kuwaongelesha nikiwaambia kwa the future is bright and one day the wind will blow towards us. Ni kuwa saa hizi kuna 3 deck cadets, actually ni female wenye wanafanya kazi melini. So that is for me, hiyo ni achievement.
Kutokana na nafasi nyingi za ajira ndani ya meli, wanawake wanahimizwa wachague ubaharia kwani ni kazi kama kazi nyinginezo.
Na saizi kuna meli nyingi sana zenye zinakuja na hazibagui either wasichana ama wanaume, wanachukua mostly wasichana. In fact they are empowering women through WIMESA na hizo organizations zingine zenye zina empower wasichana.
Kwa sasa ni ya kila mtu, hakuna kazi ya mwanamke wala kazi ya mwanaume. Unapojiamini wewe mwenyewe na kwamba umeamua kuwa baharia, basi hakuna jambo litakalo kushinda.
Frederick Kai, K24, Mombasa.